Jamani, naona kama ngekewa ngekewa maajabu hayo maajabu, unasema maajabu, wanamuita Alex wa Machejo, mtoto kwa mama akui. Tanzania kuipiga Vietnam via mumtamu, Bush kupigwa Dar es Salaam, mtu kupigwa bomu na kuwa na akili timamu, ndani siingii, nje sitoki. Umeme umerudi, narudi kwa mama. Nimekuwa kimya kwa muda kutokana na nilipata kidogo matatizo ya ajali, unaona mkono, nikakaa Moi takribani mwaka mmoja, kwa sababu nilikuwa nimewekwa vyuma, unaona. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimetoka na niko salama, nimesha recover. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki zangu, muda wote, saa yoyote kazi zitaanza kutoka.
Wakumbushe watazamaji, Alex wa Machejo kutoka kipindi kile anaonekana ITV, ulianzia vipi sanaa ya muziki?
Sanaa yangu ya uigizaji nilianzia kwenye kundi la sanaa la Kaole, unaona, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri pale nilipata tu mafundisho, sikupata nafasi ya kuonekana. Baada ya miaka minne mbele, kwa miaka ile Kaole walivyotolewa ITV, lilivyopata nafasi kundi la Jakaya ambayo lilikuwa chini ya marehemu Afrika mkurugenzi Thomas Senzige, ndo na mimi nikapata nafasi sasa ya kuanza maigizo kupitia Jakaya.
Baada ya hapo nini kilichofuata?
Kilichofuata baada ya hapo, kabla ya mkataba hujaisha kule, nilifanikiwa kutoa nyimbo yangu ya kwanza Ngekewa, ambayo producer alikuwa C9, na ndio nyimbo ambayo ilionitoa na kuniheshimisha pakubwa mpaka hii leo.
Mtu ambaye alikuinspire kuingia katika sanaa ya uigizaji na ulianzia vipi mpaka kujikuta katika uigizaji?
Hapana, kwanza kwenye uigizaji huku nilikuwa tu shabiki na waangalia watu na waona na napenda wanavyofanya, lakini sikuwa najua kama siku moja nitakuja kuwa msanii, kwa sababu mifano yangu kubwa ilikuwa ni mpira, unaona. Lakini baadaye ikawa nikikaa hivi naongea, tunasema unaona unachekesha, unachekesha hivi na hivi na hivi, nenda Kaole, nenda Kaole, unaona. Kwa baadaye ndo nikapata maelekezo hayo, nikaenda Kaole ambapo nilipata mafunzo Jakaya, ndo nikaenda kuonesha kipaji kupitia ITV.
Mtu ambaye alikushika mkono hutakaa kumsahau?
Ambaye alinishika mkono sitakaa nimsahau, na ni mtu wa maisha yangu, ndio ametengeneza neno Alex wa Machejo mpaka leo, ni marehemu Afrika, mkurugenzi wa Jakaya Thomas Senzige, ndo ambaye alinifuata nyumbani Mwananyamala, unaona, akanichukua akanipeleka ITV mpaka kuanza kuigiza kwenye kundi lake. Huyu ndo mtu ambaye amesababisha Tanzania na watu wote kunifahamu yani.
Unajiona vipi katika sanaa? Na hauna tayari kidogo kuna changamoto ambayo inayovuta, unaona kama ushaanza kukata tamaa hivi ama vipi?
Hapana, kwa sababu unakata tamaa katika jambo ambalo labda aliko ndani yako ulipendi, ila kitu ambacho unakipenda huwezi kukatia tamaa, unaona. Nimerudi na niko vizuri, muda sio mwingi kazi zangu zinaanza kutoka za video za nyimbo, mashabiki wangekewa na wa maigizo, tamthilia zangu na filamu zitaanza kuonekana kwenye vituo tofauti tofauti. Na uzuri sasa hivi nimekuja na kundi langu la Machejo Family ambao wao kategoria yao ni ya comedy, ambao wako sehemu tofauti tofauti, unaona. Ni kundi ambalo mimi kama kiongozi, lakini kuna mtu anaitwa Gesa Boy, kuna mtu anaitwa Dimdoli, kuna mtu anaitwa Las, kuna mtu anaitwa Mseto, kuna mtu anaitwa Babu. Unaona, ni kundi la watu sita sisi, unaona, ambalo mimi ndo naliongoza. Kwa hiyo hata sanaa yangu hata kesho nikisema naacha, lakini nyuma yangu nitakuwa wako watu ambao na washika mkono na waongoza njia na niko nao pamoja kwa shida na raha. Kwa hiyo
Na kwa upande wa sanaa unaionaje kwa ujumla?
kwa sasa nashukuru kwa sababu toka tulivyokuwa tunafanya sisi zamani, majina makubwa, lakini kidogo kwenye upande wa mafanikio ilikuwa sio sana. Tofauti na sasa hivi, unaona, unapata jina, unapata endorsement, unapata vitu vingi vingi, unaona. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru Mungu mambo yako vizuri, hata wizara nazo ziko macho kusimamia sanaa na serikali. Katika wachekeshaji ambao sasa hivi wanaonivutia, kuna mdogo anaitwa Dimdoli ambaye ndo yupo kwenye crew hii yangu hii, unaona. Yaani yeye ndo Mtanzania wa kwanza kuja na staili ya peke yake ya kuigiza comedy bila kuongea silence.
Na kufanikiwa kuwa na wafuasi wengi kuliko hata hao ambao wanafanya content na wanaongea. Unaona, yeye na timu yake yote, akina Mseto, akina Gesa Boy, Lasi, unaona. Kwa hiyo na ni kitu kigumu sana kufanya comedy ya ambao kama wanafanya kina Mr Bean kwa Bongo hapa ukatoboa ukaenda. Kwa hiyo kwake yeye mimi nasema ni maua makubwa mno sana, kwa sababu amefanya kitu cha kitofauti. Unaona? Hao wengine ambao wanaongea labda nimpe Ankozala yule dogo anafanya vizuri. Unaona yeye. Inakuja collab ya nyimbo ya, unaona? Baada ya hiyo inakuja collab ya nyimbo yangu ya tatu na Christian Bella. Unaona? Kwa hiyo mashabiki zangu wakae kupokea kwanza hizo tatu kwanza. Mitandao ya kijamii inapatikana Instagram Alex wa Machejo, unaona? Facebook Alex wa Machejo, YouTube pia Alex wa Machejo hivyo hivyo.
Alex Machejo, kuna msanii au mwigizaji ambao ungetamani kufanya naye kazi kwa sasa ni upi huo? Katika muziki na uigizaji.
Okay.
Unatamani kufanya naye kazi?
Katika muziki nilitamani nifanye kazi na Alikiba. Unaona? Na Alikiba, ushaona? Na katika comedy nitamani kufanya kazi na msanii mmoja ambaye hapa Bongo hayupo. Yeye yuko hapa Bongo, unaona? Nitamani kufanya na mtu mmoja anaitwa Will Smith. Unaona? Ya awali yalishafanyika, unaona? Kwa hiyo nasikilizia email kutoka Marekani nirudishiwe na management yake ya Will Smith ili niweze kufanya kazi na uzuri tutaondoka mimi na timu yangu yote, akina Mdoli, kina Gesa Boy, Mseto, tutaenda Marekani kwa sababu kila kitu kiko sawa. Nasubiria tu wajibu email kwa ajili ya jinsi gani tutasafiri kwenda Marekani.
Watu watajiuliza, Will Smith ni msanii mkubwa kabisa duniani. Connection hiyo umeipata vipi au
Yeye mwenyewe unaona, kuna siku niliposti kipande changu kile cha Changekewa na kile na mwaga dagaa, nikatagi wasanii kama watatu wa Ulaya, nikamtagi Will Smith, nikamtagi Snoop Dogg Dogg pamoja na Rihanna, unaona. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, katika tagi zile nilizotagi Will Smith ndio msanii ambaye alirespondi, unaona, yani alirespondi na message kama tatu, unaona, ya kucheka na nyingine ya Kiingereza ya kwamba ampenda anachokifanya na anatamani kufanya kazi na mimi nimtafute inbox. Kwa hiyo nilipomtafuta inbox, unaona, ndo akaniambia nimtumie email jinsi gani tutafanya kazi na nini na nini. Kwa hiyo sasa hivi nasikilizia tu email ya tarehe ambayo mimi na timu yangu wote tutaondoka kwenda Marekani kufanya naye kazi.
mategemeo yako ni yapi sasa kwa hiyo nafasi uliopewa?
Mategemeo yangu kwamba nitapoondoka mimi nadhani ndio sitarudi, ila vijana wangu nitawaruhusu warudi Tanzania waendelee, ila mimi sitarudi.
Kwa nini sasa hautarudi mzee?
Unaona? Sitarudi. Nitapokuwa kule sasa ndo nitaonesha kwa nini sitarudi.
Au sio? Sawa, chochote cha kumalizia cha kuambia mashabiki wako?
Cha kumalizia kwa mashabiki wangu nawapenda, na hakuna Alex wa Machejo bila ya wao, na mambo mazuri yanakuja. Na labda cha mwisho tu nimalizie, wasije wakasema da, kwa nini arudi, kwa nini arudi? Unaona? Kuna mpango tumeongea wa kilimo cha matikiti ambacho ule mtaa anaokaa Will Smith, kilimo hicho kule hakuna na wana shida nacho. Kwa hiyo mimi nitatoka na mbegu huku za kuwa na itabidi niwe kule kuhakikisha kile kilimo kinastawi na biashara hiyo inakaa sawa. Kwa hiyo sitarudi. Kwa hiyo kule nitakuwa nafanya sanaa, huku nasimamia kilimo cha matikiti. Pauliswa wewe ubumtarati ngeu ya risubi maka wanimekose wajuviu ondizimapi wabangiwe watu na ugu munani huku na sisako vyoinzi kipe ya unanione no mane ya wangae bibe ya unapuzi no mane ngayanaje ni mengi ya nabomo na sarafi na sarafi na sarafi zikipe na sarafi sarafina sarafina mabebi ngakinyo bumtalati nyekwenima lai nyekwe kizi ana kimbi mokipi bucha majali wani nisheta si usulu ya kaingi Lia jatu jatu yumude pema ape pema ape. Lia jatu jatu yumude pema ape pema ape. E pema ape pema ape pema ape pema ape. Nyeko nyeko dumdua niocho yani memstuki na kipuchi ni mkono na nao maka wange meme umerudi. Narudi kwa mama anaitwa Gesa Boy Vioi Mtoi. Ndio maana alipokuwa mtoto alikuwa anapenda kushika toi. Anaitwa Dimdoli Violi Mtoli, anapenda kula mtoli mteto. Yeye ni dereva wa mkoa Vioi wa Mtoa, ndio maana mwenzetu ameoa ila ana majanga. Anaitwa Lasi Viasi Mtasi, leo amechana nywele na amepiga pasi. Anaitwa Babu Viabu Mtabu, alipokuwa mdogo alikuwa hapendi kufanya hesabu. Kudogo huko umeme umerudi. Narudi kwa mama.